Hakika na huku tunakokwenda tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Labda motivation kwa wachezaji baada ya kushindwa kupata ushindi dhidi ya Al Ahly, mnakwenda kwa FAR Rabat, sio timu nyepesi, ameshawashusha kutoka nafasi ya tatu mpaka la pili kwenda watatu. Labda mmefanya nini kwa wachezaji tofauti?
Motivation kwa wachezaji ni kubwa mno. Wao wenyewe wanajua kama uongozi wao ni nini tulioahidi kama wataweza kuingia robo finali. Kwa hiyo motivation kwa wachezaji ni kubwa mno.
Labda ni mazingira gani ambayo sasa mmeshapata taarifa za awali kwa watu ambao walishatangulia kule kuja kuelekea mchezo?
Mazingira ya kwanza ni kwamba hali ya hewa sio rafiki na sisi huku tuliko sisi na kule ambapo tunakwenda hali ya hewa ni vitu viwili tofauti, na ndio maana tunaenda mapema ili kuizoea ile hali ya hewa. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kiko katika mpangilio mzuri.
Kwa maana sasa ya mechi itakuwa bila mashabiki, hii kwenu mnaipa picha gani?
Ni advantage nzuri kwetu sisi, kama unavyofahamu mashabiki wa timu za wenzetu ambazo zinatoka kule kanda ile, ni kwamba ushabiki wao kidogo una nguvu na hawachoki kushangilia, lakini sasa wanapokosa mashabiki uwanjani ni kwamba ni advantage nzuri kwetu sisi Yanga.
Mashabiki wa Yanga watarajie nini kwenye mechi?
Sisi tunachowaomba kwao waendeleze maombi, dua, sala. Sisi kama viongozi wao tunaenda kule kuipambania timu yao. Kwa hiyo sala na dua zitasaidia katika aina moja au nyingine ili kufanikisha kupata matokeo mazuri kule Morocco. Asante.